Kaka, inaonekana umelala sana hapa. Alafu inaonekana kama hauko sawa. Tatizo nini?
Kichwa kinaniuma sana Malesa.
Yaani imekuwa kwaje mpaka kichwa kinakuuma? Shida nini?
Walikuja watu wasiojulikana. Wamemteka Mai.
Wamemteka Mai? Inakuwa kwaje? Maana hapa mtaani hamna hizo tabia hapa.
Mwenyewe nashangaa Malesa. Lakini nimejaribu kupambana, wamenizidi nguvu.
Au nyinyi kuna watu ambao mmekwaruzana nao huko mlikotoka? Maana kwa hapa mtaani hamna historia ya mtu kutekwa.
Sijawahi kuwa na vita na mtu yoyote Malesa.
Sasa hapa kaka, inabidi tufanye utaratibu wa kwenda kumtafuta Mai haraka iwezekanavyo.
Kuhusu kumtafuta Malesa, naomba hilo swala niachie mwenyewe, kwa sababu kwa nilivyoona wale watu inaonekana wamenitarget mimi na Mai. Kwa hiyo sihitaji nikuingize kwenye matatizo ndugu yangu. Nitalipambania mwenyewe.
Hapana, hapana kaka. Hem, tuondoke wote. Wamepitia wapi?
Usijali Malesa. Acha hii vita nipambane mwenyewe. Sawa?
Hapana kaka, twende wote.
Amna, usijali.
Nyie wakina nani? Nifungulieni basi, mnaniumiza. Nifungulieni basi, mimi naumia hapa. Kwani mimi nimewafanyia nini lakini?
Wewe ndio unatembea na wanaume za watu, si ndio?
Wanaume za watu? Mbona simiele? Mtakuwa mmekosea. Nifungulieni basi, mimi naumia. Nifungulieni basi. Nifungulie.
Kwanza nikupe pongezi sana binti kwa ujasiri uliofikia. Kutembea na mwanaume wa mtu ni swala gumu sana. Sasa hapa nitakufundisha vitu vichache. Nitakupiga mpaka huyo mwanaume wako aje.
Kwa uzuri wako ndo unaamua kutembea na wanaume za watu, si ndio hiyo?
Mimi Nashindwa kumielewa wanaume gani mnawazungumzia nyie. Mtakuwa mmekosea bwana. Niacheni basi mimi niende. We ni nani? Ombe basi wanifungulie, mimi naumia hapa.
Wewe ndo bingwa wa kutembea na wanaume za watu.
Wanaume za watu gani? Mbona mimi nashindwa kuwaelewa? Wewe mimi nimekukosea nini? Mbona unanifanyia hivi? Ombe basi wanifungulia watu wako.
Leti ningeyafahamu haya, ningeshakumaliza mapema. Anyway, sijachelewa bado. Vipi? Unaweza kaniachia Twizy wangu au tuendeleze hii mechi mimi na wewe?
Kumbe ndo nyie mnifungulieni, kumbe ndo kamituma. Niachie huko. Nifungulieni nyie. Yaani leo ndo nimegundua kwamba Twizy alikuwa anasema kweli. Wewe akili zako haziko sawa.
Mazi.
Niache, niache wanaumiza.
Wewe
Sikia nikwambie wewe, mimi siwezi kuachana na Twizy.
hakikisheni huyu hatoki. Na kuhusu masuala ya chakula, asipewe chakula cha aina yote wala maji. Na kama akiwaletea ubishi, malizeni.
Nifunguleni niondoke. Niacheni bwana.
Naomba nichukulie maji ya kunywa.
Eh?
Naomba nichukulie maji ya kunywa.
Unaona kama sikusikii vizuri. Unasema?
Naomba nichukulie maji ya kunywa.
Unataka nikakuchukulia maji wewe ndani upajui?
Niko serious bwana. Nichukulie maji ya kunywa.
Hivi Twizy unanichukuliaje? Unaona unaniweza sasa hivi?
Basi nakuomba. Nichukulie maji ya kunywa. Si nimekuomba lakini.
Mwenzangu ndani pale huwezi kunyanyuka, huna kiu, kaa hapo hapo tusisumbuane. Mwenyewe nimechoka.
Mai. Niko serious. Naomba maji ya kunywa, nasikia kiu mwenzio.
Bwana wewe, bwana wewe unaboa wewe. Ah. Sijui upoje hata.
Ni salama wangu mlinzi, ona jana umebarikiwa sura nzuri na tabia.
Toka huko. Ehe. Umepata wapi ujasiri?
Sasa shida ni nini? Umejikwaa, nikasema nikusaidie.
Ishia hapo hapo. Tena naona umeanza kuleta tabia zako za kule, si ndio? Hivi una matatizo gani wewe? Unashindwa kuficha makucha yako hapa ugenini? Eh? Ushaanza kuleta tabia zako za huko kwenu?
Kwa hiyo ningekuacha udondoke.
Haikuhusu, hata ningefika mpaka chini. Wewe kipindi hapo nani akupa ananiangalia? Mama yangu yuko ndani, angekuwa wewe nani kwani? Unanipanda kichwani sasa hivi. Alafu sikia, katika siku ambayo umenikera ni leo. Yaani nauliza tena, umepata wapi ujasiri wa kunishika Twizy?
Mume wangu, umelala? Nimekuja hapa mimi nataka kuongea na wewe mume wangu.
Kitu gani tena bwana? Hiyo bila usingizi sasa hivi.
Hebu acha kuwaza usingizi bwana. Usingizi sio muhimu sasa hivi.
Sawa. Una jambo gani?
Afu unajali usingizi sana. Hicho kitu cha muhimu unajua.
Kitu gani? Una jambo gani tena?
Nimefikiria kitu.
Unajua kumiliki hati za nyumba na leseni ya biashara sio kitu kidogo.
Unamaanisha nini?
Mimi nishawaza nyumba tuuze na miradi yote iliyokuwepo tuweze kuiuza, alafu sisi tukaishi mbali. Na imani ndio tutakuwa na furaha ya kutosha kulikoni hapa tuliko. Muda wote tunaishi roho juu juu kama kindege. Haipendezi mume wangu.
Naina, mbona kama nashindwa kukuelewa? Nyumba, leseni ya biashara, tena niuze na nyumba? Hapana, siwezi kufanya hiko kitu.
Remi, nadhani wewe haumjui kakako Twizy. Twizy ni mtu aliosoma. Endapo akarudi akaamua kupambania hili jambo, atafahamu ukweli wote. Atajua kuwa wewe ndio uliomuua baba. Hivyo fanya mimi ninachokuambia. Uza kila kilichopo, alafu tuondoke mimi na wewe tukaishi mbali. Ndio sehemu ambayo tutakuwa na furaha. Au unapenda uishi ya maisha kila siku wewe kuwaza tu? Unapenda ukae karibu na nyumbani uone uumie nini? Haya sio maisha. Hebu fanya bwana tutoke huku.
Ni sawa Naina, lakini nimefanya vitu vingi sana kwa ajili yako. Nikisema niuze na nyumba nafikiri itakuwaje? Mimi siwezi kufanya kwa kitu kabisa. Utanisamehe kwa hili.
Kwa nini wewe mwanaume ni wakupinga kila kukicha? Nifanye nini unielewe? Au nikwambie kipi? Kila ushauri unaotoa wewe unaukataa. Unataka uje kamatwe uende jela? Haya, ukifungwa mimi nitabaki na nani?
Samahani Naina, nahisi hilo swala ungenipa muda zaidi wa kufikiria, kwa sababu ni swala zito sana kwa upande wangu. Sio rahisi kama unavyofikiria Naina. Nipe muda nifikirie.
Muda gani na kitu gani sasa unachotaka? Huu ndo muda wenyewe ninachokuambia. Hebu lifikirie hili swala. Acha kupuuza, kitakugharimu. Fanya sisi tukaishi maisha yetu bwana. Au unataka mimi nikiishi kwa shida? Basi mimi nitaondoka. Narudi kwetu. Kwa sababu unataka kuninyanyasa sasa.
Mpenzi wangu, sasa tumefika mpaka huko. Si mambo ya kuongea tu kuelewana ya kuyamaliza. Sasa ukiondoka na kwaje unadhani wakati mimi nakupenda sana. Basi sawa Naina, mimi nimekubali. Nafanya yote kwa ajili yako, lakini Naina, nipe basi muda nikipata nafasi nikienda kwenda fanya hilo swala. Sawa.
Sawa. Hapo mume wangu ndo unapojua kunifurahisha. Sipendi mwana anachoongea unanipinga. Ujue mimi napenda maisha yako yakawe sawa. Sipendi nikuone ukiteseka.
Sawa, mimi nimekubali hilo swala. Alafu nataka unipikie chakula niweze kula, najisikia njaa sana.
Ushaanza. Leo sihitaji chakula cha kuagiza. Nitakupikia mimi mwenyewe mke wako.
Niacheni bwana nyie. Ah!
Nafanya yote haya ni kwa sababu ya upendo tu. Kipindi wanapata furaha na Twizy huko mtaani, nilikuwa naumia sana. Lakini kwa hili chimbo hapa ndo tatesekea hapa hapa mpaka nitakapompata Twizy. Kwa hiyo haya yatakuwa makazi yako.
We huna akili. Upendo gani unaonyesha? Niacheni bwana mimi niongee.
Tulia.
Upendo gani unaonyesha wewe? Kwani una force mapenzi? Mtu kashakwambia hakupendi. Hivi unavyohisi hata ukikaa na Twizy utapata furaha kama ninayoipata mimi sasa hivi? Sikia nikwambie wewe. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Ah, niacheni huko. Wewe hicho unachokifanya sasa hivi na kuonea huruma sana, kwa sababu Twizy hawezi kuwa na wewe hata ufanyeje. Kwa hiyo unavyohisi umenikamata hapo, unaona Twizy umemweza.
Labda tu nikupe kionjo. Twizy kwa sasa hata kirudi kwao hana chochote. Kila vitu vyao vyote nimeviweka hapa.
Hata pumzi yake itakuwa hapa.
Sikia wewe, yani mimi sikuogopi wala watu wako siwaogopi, na usiombe Mungu nitoke hapa. Huyo Twizy humpati. Naina, sijawahi kukutaja jina lako, lakini Twizy kwangu mimi huwezi ukamtoa hata siku moja.
Sawa, mimi ndo Naina, nikitaka langu silishindwi. Kwa hiyo uliza nini kinaendelea kwao.
Niacheni huko, sikuogopi wewe, mimi niache. Yaani wewe sikuogopi mimi wala watu wako. Unaniumiza.
Walinzi, kama kawaida yenu, endeleeni kumpatia adhabu huyu binti mpaka pale nitakapompata Twizy.
Mimi sikuogopi wewe. Yaani usiombe nitoke hapa. Mimi wewe.
Yaani siku ya leo umenifurahisha sana. Sikutegemea kama una ujasiri mkubwa hivi. Labda nikupe tu pongezi. Dunia nzima mwanaume mwenye ujasiri ni wewe peke yako. Najivunia sana kuwa na wewe Remi, kwa sababu ulichokifanya hakuna mwanaume yote ambaye angeweza kukifanya.
Hata mimi na furaha pia Naina. Nahisi nifanya kila kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwa sasa. Nyumba nimeuza na nyaraka zote tunazo. Kipi ambacho nakihitaji kwa sasa nikufanyie?
Hapo niachie tu mimi Remi, hiyo ndo kazi yangu master plan. Kwa hiyo kinachojiri kingine nitakwambia.
Okay basi sawa. Najisikia kupumzika, utanikuta ndani basi.
Sawa? Tangulia na kuja.
Usichelewe basi.
Sawa. Hili ni trailer, bado movie kamili.